Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesisitiza kwamba ni Rais William Ruto ambaye ameidhinisha utekaji nyara wa vijana wanaonekana kutofautiana naye haswa kwenye mitandao ya kijamii kupitia kikosi cha maafisa wa polisi kando na wale walio chini ya Inspekta Jenerali wa polisi. Rigathi anaungwa mkono na kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua na chama cha mawakili nchini LSK kwamba wanataka serikali kuachilia zaidi Wakenya 80 ambao waliripotiwa kutekwa nyara tangu maandamano ya Juni tarehe 25 mwaka huu, anavyoarifu mwanahabari wetu Bridget Ngana.
Merry Christmas, good people.
Merry Christmas.
Akizungumza kutoka nyumbani kwake Mathira, kaunti ya Nyeri, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alimlimbikizia lawama bosi wake wa kale Rais William Ruto kwa kuongoza shughuli za utekaji nyara kwa watu wanaopinga uongozi wake.
This is the first administration in the history of this country to target children for repression and persecution. Even the colonial administration, brutal as it was, it never went for the children.
Rigathi anasema wiki ijayo kama waliopotea hawatawachiliwa, basi ataweka wazi wahusika wote wa kikosi hicho cha siri cha maafisa wa polisi wanaosemekana kuwa na makao makuu katikati mwa jiji la Nairobi.
There is a building in Nairobi, the 21st floor, in the city center, where this unit is operating from, led by a certain Mr. Abel, will be giving his second name the next 1 week or so. Is a unit of officers drawn from across security agencies that are not under the command of the Inspector General of Police. Abel is a cousin to a very senior government official in this administration. And if this unit is not dismantled, we'll be giving the name of the building and the full names of that officer and his cousin in this administration.
Hisia za Rigathi zinawania na zile za kinara wa NARC Kenya Martha Karua.
I know it is security agencies commanded from the State House, and I'm saying that without batting an eyelid. We are reminding William Ruto that Kenya has a constitution, and we are asking, we are demanding that all abducted persons be released forthwith to celebrate the festivities with their families the way William Ruto is celebrating with his children.
Chama cha mawakili nchini pia kimekemea utekaji nyara wa wanablogi 10 waliopotea wiki iliyopita katika hali tatanishi na kumtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kujiuzulu kwa kufeli kutoa sababu za kwa nini vikosi vya polisi vinatumika kuteka nyara Wakenya. Baadhi ya Wakenya pia wameeleza kutoridhishwa kwao na hali halisi juu ya kupotea kwa vijana waliotofautiana na serikali kama ilivyo haki yao ya kikatiba.
Hii mambo iishe bana jo. Unajua hadi inatupea wasiwasi kwa street. Vijana kwa hood wanashangaa hadi saa kunaendaje.
Ava kasi nyinyi nando ana abduct watu ni akina nani? Mnafaa kutafuta watu juu mnasema si nyinyi, ni masanse, lakini sisi tuko sure ni nyinyi.
The IG accepting that it is not the police, it only means that he is incompetent, that he can't do his work, that he needs to leave the office. That's the only thing.
Kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu, Wakenya 82 wamepotea katika hali tatanishi au kutekwa nyara tangu Juni mwaka huu, huku chama cha mawakili nchini kiwarai wazazi walioathirika kuandika taarifa nao, huku wakitarajia kuanzisha kesi dhidi ya serikali. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.